Hii ni exclusive interview na moja kati ya mashabiki maarufu wa klabu ya Simba, Miko Kisugu. Tumekuja hapa Clock Tower kwenye shughuli zake, anapofanyia shughuli zake za kila siku, kupiga naye story mbili tatu. Kwanza kuelekea dabi, zimebakia siku mbili tu dabi ya Kariakoo kufanyika. Nataka nisikie maoni yake kama shabiki wa Simba, anaongelea nini kuelekea mchezo huo. Ukiachilia mbali hilo, kuna taarifa kwamba msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Salehe Kamwe anaweza akachezea miaka miwili nje ya soka. Nataka pia nisikie tathmini yake, lakini ukiachia mbali hayo, tutaongea masuala mengine mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Elias Picha na kupa Arafati. Miko Kisugu, habari?
Habari njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa na afya njema na takriban sasa hivi saa 6 na karibia na nusu au saa 7 kasoro, bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutenda, funga zetu zinaendelea kusimama, lakini kikubwa tumuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu, atukubalie dua zetu, na inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kupitia leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunachokiomba hususan watu wa Simba tatukubalia, tutakwenda kumgaragaza mtani tarehe 8.
Bwana Kisugu, zimebakia siku mbili mkutane na watani wenu, moja kati ya mchezo mkubwa zaidi wa nchi hii. Unadhani kwa maoni yako utakuwa ni mchezo wa aina gani mnapokutana na Young Africans, wao wakiwa wenyeji?
Mchezo utakuwa rahisi, mchezo utakuwa mgumu sana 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 sana. Na mimi naamini sio mchezo wa Yanga tu, michezo yote ambayo ilikuwa mbele yetu ni michezo migumu sana, kwa sababu moja, tumekuwa na ligi strong sana, tumekuwa na ligi ya ushindani kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini mechi yetu ya kesho kutwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, lakini inshallah sisi kama Simba naamini tumejipanga kwenye dua na sala, mwalimu anaendelea kufanya maandalizi. Mwisho wa siku mimi naamini kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Unaposema unaamini kwamba mnaenda kupata matokeo mazuri, kukiwa na historia ya mechi nne mfululizo mmetoka kupoteza kwa hao mnaenda kucheza nao, ili halikuumizi kama shabiki wa Simba?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kama ukileta historia sisi itatumiza, lakini pia wao ukileta historia pia itafanyaje? Itawaumiza. Focus ya Simba kuangalia mchezo wetu wa mbele unaokuja.
Kwa muda mrefu sasa kwenye ligi kuu klabu ya Simba haijapata matokeo ya ushindi inapokutana na Yanga, imepita almost misimu miwili mitatu. Linakuumiza kama shabiki?
Kama shabiki mimi na siku zote sio kwa sababu Dar es Salaam Young Africans. Matokeo tukikosa timu yote anatumiza. Lakini mimi naamini kwa namna ambavyo tulivyojipanga tutakwenda kufanya vizuri.
Mara mwisho wakati naongea na Ali Kamwe alisema kwamba wamepanga kuchukua pointi 30 kwenye michezo yao 10 ya mwisho. Umefanikiwa dhidi ya Coastal Union, wanaenda kucheza dhidi ya Yanga. Baada ya hapo atakuwa amebakisha michezo 8. Kisugu, unadhani uwezekano wa Simba kuokota hizo pointi 30?
Mwandishi wa habari, kazi yako ni kubalance story. Baada ya kumuuliza Ali Kamwe, Ahmed Ally, sio sema Ahmed Ally.
Mimi ni Ahmed Ally.
Kwa hiyo nimuuliza Ahmed Ally yuko sawa na pointi 3 ameshaanza kuchukua. Na hiyo nia ya Simba wote ili kuhakikisha kwamba tunachukua pointi zetu 30 katika michezo 10 iliyofanyaje iliyobaki. Moja michezo 10 iliyobaki ilikuwa mbele yetu ni dhidi ya mtani wetu Dar es Salaam Young Africans. Tunamheshimu lakini hatutamwogopa.
Swali langu Kisugu lilikuwa unadhani kuna uwezekano huo?
Yes, 100%. Uwezekano wa kuchukua pointi 3 upo, uwezekano wa kuchukua pointi 30 upo. Baraza, Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu bora kwenye bara la Afrika. Simba ndio wakilishi pekee katika Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya kimataifa. Leo kama tutaingia na hofu dhidi ya mtani, tukienda kucheza na MSL itakuwaje? Tukienda kucheza na Al Masry itakuwaje? Kwa hiyo kimsingi kama timu lazima tujengeneze imani, lazima tujiamini kuona kwamba inawezekana. Inshallah mimi naamini inawezekana kwenda kuchukua point 3 dhidi ya mtani.
Kikosi chako cha Simba ukiongelea na mashabiki wenzako wa Simba wanajinasibu kwamba kwa sasa mnajenga timu, lakini hiyo timu ambayo tunaambiwa inajengwa, ukiangalia kwenye ligi inafanya vizuri sana, ilikuwa inaongoza ligi kwa kipindi kirefu, ndo timu ambayo pia imeruhusu magoli machache. Nyie kama mashabiki wa Simba mtabadilisha lini kauli kutoka tunajenga timu mpaka tumekuwa na timu yenye ushindani?
Hatutabadilisha kauli mpaka pale ambapo mwalimu atakapokuja kukiri mbele yetu kwamba sasa Simba anayoitaka ndio hii. Kwa sababu mwalimu bado anatuambia Simba yake bado iko katika asilimia 45 mpaka 48. Maana yake asilimia unaposikia imesimama inakwenda kusimama kwenye asilimia 100. Kwa hiyo mwalimu anapokuja mbele ya waandishi wa habari akakwambieni sasa Simba nilikuwa naitaka ndio hii, sisi tutaamini sasa ujenzi tumefanyaje?
Kisugu, unaipicture vipi hiyo Simba ambayo inajengwa? Kama hii tu ambayo ina asilimia 45 ni bora kiasi hiki, inaongoza ligi, inaruhusu magoli machache. Je, hiyo Simba ambayo itakamilika kwa asilimia 100 unaipicture kwa kiasi gani? Unadhani itakuwa bora kiasi gani?
Nia ya Simba, dhamira ya Simba, ligi ya NBC ni njia kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na nia yetu za madhumuni yetu kuweza kukompiti na majanti hawa katika bara Afrika. Unapozungumzia majanti unamzungumzia Al Ahly. Unapozungumzia majanti unakwenda kuzungumzia Raja Casablanca. Unapozungumzia majanti unakwenda kuzungumzia Wydad.
Unapozungumzia majanti unakwenda kuzungumzia Zamalek ya Misri. Kwa hiyo dhamira yetu sisi na nia yetu sisi kuiona Simba imefika kwenye ubora wake ili kwenda compete na wakubwa wenzetu. Kwa sababu sisi ni wakubwa. Sisi ni wasaba kwa ubora katika bara la Afrika. Kwenye vilabu 810. Kwa hiyo kwamba sisi lengo letu na mazumuni yetu kuona namna ambavyo tunakwenda kucompete na Al Ahly. Kwa hiyo hapa ndio ambapo tutakwenda kuthibitisha kwamba ubora wa Simba na ukubwa wa Simba na ujenzi wa Simba umekamilika.
Na timu tayari imeshajengwa.
Yes.
Unadhani hilo litachukua muda gani Kisugu?
Sio muda mrefu. Wewe mwenyewe umesema. Najenga timu lakini matokeo mnafanyaje? Mimi nafikiri mwakani tu. Mwakani tu.
Kwa msimu huu kwenye kombe la shirikisho hata msipochukua ama hata mkitoka kwenye
Usilete neno la hata.
Si bado mnajenga
shirikisho. Kama sisi tukikosa kuchukua itakuwa ni dhambi. Mwenye haki ya kimsingi ya kuchukua shirikisho, moja ya timu ambayo inatakiwa uchukue ni Simba, kwa sababu ukenda kwenye lenki kwenye timu 8 zilizobakia kwenye shirikisho barani Afrika, ukiacha Zamalek ambayo ya 5, unakuja kuikuta Simba ambayo ya 7. Maana yake katika lugha nyepesi tunatarajia kwenye fainali kuiona Simba na Zamalek. Kwa bahati mbaya huwezi kuiona fainali, tunatarajia kuona bingwa anatoka kati ya Simba au Zamalek. Tunahitaji kombe la shirikisho barani Afrika.
Unadhani linawezekana?
Yes. Yes, inawezekana.
Kikosi hiki cha Simba kinakufanya
Hiki ndio kikosi ambacho kimekwenda kuweka rekodi. Kila mechi tulikuwa naye tulipata goli katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hiki
Mafanikio ambayo yalifika Yanga misimu miwili iliyopita inakufanya inakuumiza kama shabiki wa Simba na kufika zaidi.
Sisi haitupelekee kutufikirisha mafanikio ya Yanga. Sisi kinachotupelekea kutufikirisha kutaka kuendeleza rekodi yetu ya 1993. Leo kwa sababu waandishi wengi, kwa sababu nyinyi junior, na ndio maana rekodi zenu mnazichukua hapa katikati, hamtaki kuzichukua mwanzo. Ilikuwa ni
Sisi kwa hatujazaliwa.
Tunachotaka kuendeleza rekodi yetu 1993 ya kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, ya kutoka fainali ya kwenda kucheza fainali. Kwa nini unataka kutuambia unataka rekodi ya mtu? Sisi Simba huwa kawaida tunatengeneza rekodi yetu wenyewe na tunahitaji kuvunja rekodi yetu.